Njia yangu iwe ndefu, yeye unipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo na kwake. Haya ndiye aha, oh, kwake aha ndiye bani salama, oh, nikiitwa hukumuni, honi nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele za kwake. Haya ndiyo ni salama kwake. Haya ndiye. Celebrate the doing of the Lord. Celebrate the miracles of Jesus. Finding rest in God. Kupata amani ama rest, kupumzika. Kupata pumziko. Kupata pumziko kwa maisha yako ama kwa roho yako. Finding rest for your soul. Finding rest for your soul. Mwaka huu mwezi wa June tumeenda conference ya pastors kule Nakuru. Na bishop wetu alikuwa amealika somebody from Chiromo Hospital. Na huyu daktari alikuwa ni daktari psychologist. Na alikuwa amekuja kuongelelesha mapastors kwa sababu saa ingine mapastors wanakuwa na stress. Na saa ingine mambo inakuwa ngumu sana. Number one ni mapastors, they are called by God. And number two, they are doing what you are doing. Bwana asifiwe sana. Kama ni mzazi, ni mzazi. Kama ni una watoto, kama unalipa school fees. Bwana Yesu asifiwe sana. In addition, kwa mzigo wa kuongoza ama jukumu la kuongoza kanisa la Kristo, wanaongezewa hiyo. So bishop wetu sijui aliona namna gani, akaona ni vizuri atuitie huyo. Na wakati alituitia, alituuliza maswali kadhaa. Na wakati alituuliza yale maswali, alisema kulingana with your own assessment, wewe mwenyewe unaweza kujua kama unahitaji counseling services ama la, kulingana na mental state ile uko nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Katika maisha yako siku ya leo, kuna zile vitu zinakuchapa. Kuna vitu zinafanya usilale vizuri. Kuna vitu katika mawazo yako kila wakati unawasia yale mambo na hauna solution. Kuna kitu imekutishia katika maisha. Kuna watu wanatishiwa na ugonjwa. Ni ugonjwa unakaa huponi. Umeenda hospitali this week, umemeza ndawa bado. Umebadilishiwa ndawa bado. Bado ile ugonjwa uko. Shetani anaanza kukuletea mawazo. Yaani nini kinaweza kukutendekea katika maisha yako? Pengine ni mtoto umeangalia na umeona huyu mtoto amekuwa rebellious na kwa form 4 anafukuzwa. Na unaanza kujiuliza, hii school fees yote nimekuwa nikilipa, kutakuwa namna gani inaonekana hii mtihani inaweza kuchapa huyu mtoto wetu? Na unakaa ukifikiria. Ama inaweza kuwa ni performance ya mtoto haijakuwa vizuri sana, na unaona saa imeisha sasa, tunakaribia mtihani. Unakaa ukimuombea, umemuombea last term hakuimprove, the other term haikuimprove, na umeanza kuja na conclusion ya mambo, vile mambo inaweza kuwa katika maisha ya huyu mtoto. Amani umetafuta hauipati. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatuangalia leo na nataka tusome maandiko. Yesu aliangalia roho za watu na kuna kile alitoa akawaambia hivi. Matthew 11 verse number 28. Matthew 11 verse number 28, 29 and 30.
Kuna maneno Yesu alisema. Maneno haya ndio nataka tutafakari. Na maneno haya yanasema hivi: Come to me, all you who are weary and burdened. Weary can mean tired, exhausted, stressed. You are weary. You are burdened. Kuna mzigo iko ndani, haionwi na mtu. Verse number 29. Take my yoke upon you and learn from me. Chukueni nira yangu na mjifundishe na mimi. For I am gentle. Amen. Ndio tupate kuelewa hii maneno. Ilianzia wapi? Kwa nini Yesu anawaambia hivyo? Nataka tuingie kwa mawazo ya jamaa moja. From verse 1 and 2. Na huyu anaitwa John the Baptist. Amen. Verse 1 inasema, tupe tuna Kiswahili. Tupe na Kiswahili. Verse 1 tutasoma na Kiswahili leo. Na yule aliandika karatasi akasema, Pastor amejaza English. Nimeongea Kisungu mingi sana. Tafadhali nisamee. Today nimeokoka. Amen. Munisaidie, si ndio? Nisaidie pale unaona ikiwa ngumu, ukiona nimesahau inua mkono, nitajua ni ya nini. Yesu alipomaliza kuwapa wanafunzi 12 maagizo, alitoka hapo akaenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao. So ako kwa kijiji moja. Yohana Mbatizaji akiwa gerezani alipata habari juu ya matendo ya Kristo. Basi Yohana akawatuma wanafunzi wake. Walienda kufanya nini? Tuendelee. Wamuulize, je, wewe ni yule anayekuja au tunamngoja mwingine? Allah. Ayai. Yesu akawajibu, nendeni mkamwambie Yohana mambo mnayoyasikia na kuyaona. Na John ako wapi? Gerezani. Haya. Heri mtu yule ambaye hana mashaka nami. Heri mtu yule hana mashaka nami. Basi hao wajumbe wa Yohana walipokuwa wanakwenda zao, Yesu alianza kuyaambia makundi ya watu habari za Yohana. Wakati mlifuata John, musikie habari zake wakati alikuwa anahubiri huko jangwani, mulikuwa mnaenda kuona nini? Tuendelee. Basi mulikwenda kuona nini? Mulikwenda kuona mtu aliyevaa mavazi maridadi? Watu wanaovaa mavazi maridadi hukaa katika nyumba za wafalme. Aha, next. Lakini mulikwenda kuona nini? Nabii? Naam, hakika ni zaidi ya nabii. Sema amen. Tuendelee. Huyu ndiye anayesemwa katika maandiko matakatifu. Tazama, mimi namtuma mjumbe wangu akutangulie, ambaye atakutayarishia njia yako. Amen. Look at me. Kama John the Baptist. Kama John the Baptist alikutana na shida, alikuwa ameshikwa na mfalme. Bwana asifiwe sana. Na huyu alimshika kwa nini? Alimshika kwa sababu alikuwa anamkosoa makosa aliyokuwa amefanya. Huyu mfalme alikuwa a brother of another man whose wife was called Herodias.
Na mfalme akachukua mke wa ndugu yake Herodias amfanye mke wake. John akaconfront mfalme akamwambia, unatenda dhambi kulingana na neno la Mungu, haufanyi vizuri. Huyu mama akachukia John the Baptist. Huyu kiongozi pia hakuwa anamchukia, lakini kuna watu wanaweza kufanya wengine wapate ungumu katika maisha yao. Alikuwa amechukua huyu mke, sijui kama yule ndugu alikuwa fukara, hatuambiwi, lakini ameingizwa palace, manyama iko, masosenji yako, maziwa iko, heshima iko, magari yako, ngundi life iko. Alihama kwa nyumba yake, akaingia kawa msharati, akafanya mfalme msharati, na aliingia na msichana wake. Akakaa hivyo. John akawaambia haiwezekani. Akatangaza. Ai, wakauliza, wewe unaweza cheza na mimi? Kuna wengine waliuliza wengine hivyo. Akamwambia ukicheza na mimi nitakutuma kwa ile safari ya Irundwi. Si mnajua hivyo? Huyo naye alisema nitakutuma kwa safari ya Irundwi. Lakini akashika yeye, akafungia gerezani. Amen. John amekaa gerezani. Yesu anaendelea kuponya vipofu, anaendelea kufungua masikio, anaendelea kuhubiri neno. John anauliza, nte ukuuria kariganirwe ini? Kwani alinisahau huku gerezani? Mbona hakuji kuniona? Pengine umeuliza hiyo swali wiki hii. Vai ngai baba, ka pastor ariganirwe ini? Ndarauka kumbona, acha kuja kuniona niko mgonjwa. Kwani pastor anielewi? Hii maneno anatuambia mingi. Siaoni vile economy imeumana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu ako na mawazo yake. Kila mtu ako na challenges zake. Na niwaambie ukweli, hata mimi niko na zangu. Pengine nikakupatia zangu utamaliza mwaka. Pengine ukanipatia zako sitamaliza mwezi nikiwa hai. Maana shetani anaangalia kile atakutisha nayo, kile atatoa imani yako ndani ya moyo wako, hiyo ndiyo anakuletea. Ndiyo aliletea John. Yesu anahubiri, bado John yako gerezani. Unahubiri na unaumwa na mgongo. Unahubiri na ulimeza dawa asubuhi. Unahubiri, unaenda home cell. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baba yako bado ni mgonjwa. Ngai kwariganirwe nitwe. Kuna mama moja alisema na Kimiru, Ngai uyu kithe akona wana metho ndamumuta netumo. Huyu Mungu kama anaonekana kwa macho, mimi ningemdunga na mkuki. Kwa nini? Kusema kweli walikuwa wamekula shinda mingi sana. Namba moja, walifukuzwa nyumbani na baba yao tukiwa tutoto tutatu tudogo. Tutoto tutatu tudogo. Baba yake alichukua moto, akawaambia watoke kwake, anawarushia moto, anawakimbisha. Tutoto tulienda, tukaenda tukatorokea kwa another village, tukaenda kulilia in the banana, ile banana plantation. Kuna mzee mmoja alisikia tutoto tukilia, akaenda akatuchukua tutoto tutatu. Amen. Sasa kale kakubwa, the eldest, ndiye alikuwa akisema hivyo. Maana alikaa hapo, kalikuwa kakubwa, kakaolewa, kakaenda. Tule twingine tuwili tukaachwa. Kamoja kakafanywa house girl. Kwa hiyo jamii kalikuwa kanasaidia mama. Aka kengine kalipelekwa shule, kalikuwa kakijana. Ni those days education ya vijana ndio ilikuwa mbele kuliko ya wasichana. Hallelujah. Hey? Amen. Wakati ninawaambia hivyo, Kuna mwingine tu aliniambia mama yake alimchukia sana. Siku moja alienda akapanda mti kwa sababu anataka kuend her life. Lakini wakati aliweka kamba kwa shingo na akaachilia, branch ilianguka. Mama yake na umbwa akasikia pu. Hallelujah. Na imagine alilala nje, mama hata kumfungulia nyumba. Yaani hiyo sio ndaimono na hiyo vita ni kali sana. But she turned her heart to God. And today she is living and serving God. Look at your neighbor, mwambie neighbor, do not be offended by the Lord Jesus Christ. Kuuliza mbona anioni? Mbona anioni? Mbona anisaidii? Mbona kimeumana hivi? Ndio Yesu alifundisha akasema, kweli kabisa, John the Baptist is a great man. Na mambo yake yaliongewa in the Old Testament. Na tunayaona ameyatenda. Lakini John Baptist amechapwa ndani ya moyo wake mpaka ameanza kundauti kama huyu Yesu kweli ndio Mwokozi. Kama huyu Yesu ndio mwenye nguvu zote. Kama huyu Yesu ndio mfalme aliambiwa atakuja. Ni kwa nini akatumana? Bwana asifiwe. Inua mkono, sema Ngai Baba, nisaidie. Najua ndani yangu niko na conversation kila siku, naongea ndani yangu. Najua unaona. Mengine niliongea sio mzuri sana kwako, lakini nakuomba nisamehe. Nilijaribiwa kama John the Baptist, lakini leo hii najifundisha na John the Baptist, ndio mawazo yangu ibadilike. Sasa unajua huyu John the Baptist, John Baptist anaweza uliza aje kama huyu ndiye atakuja? Na siku ile alimpatisa in Matthew chapter 3 from verse number 13 to 17 hapo. Siku ile alimbatiza, wakati Yesu alitoka kwa maji mto Jordan, John anasema, I saw a dove. Amen. Nikaona a dove, kijea. Inaitwaje? Njiwa. Imekuja ikasettle on Jesus. The Holy Spirit is settled on Jesus. Na John akatoa sauti akasema, huyu ndio yule tulikuwa tunangojea. He is the Son of God. Believe him. Naona? Sema, believe him. Praise the Lord. Huyu mpendwa wangu ninayependezwa naye. My beloved son. Akatoa ushuhuda ya kwamba huyu ni Yesu. Siku ile ingine, Bwana asifiwe sana. Kuna wengine wanasema, this is the Lamb of God who takes away the sins of the world. Believe him. Sasa wakati kameumana kamenuka, John amepata question mark. May God help us never to doubt who Jesus is, even in the face of problems. That is the message today. Imagine kama wewe ni Paul, umepanda makanisa 13 na umeshikwa na Roman government, umeingizwa gerezani, na spirit ya Mungu inakuambia ni kama hapa utoki. Ndiye anaandikia Timothy, son in faith. 2 Timothy 4:7 or 6, anamwambia I perceive, ninaona maisha yangu duniani imeisha. Amen. Lakini I have fought a good fight. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja kuwaambia leo kwa urahisi, let us fight a good fight of faith. Chochote kile kimetendeka, chochote kile kinakukujia, hata majaribu shetani anakuletea, Simama imara ya kwamba Yesu ndio Bwana, hakuna mwingine. Katika verse number 12 of Matthew 11, Yesu akawaambia, tusome na Kiswahili. May God help us to stand. Maana vitu vya kututoa kwa imani ni mingi sana. Anasema from the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven has been subjected to violence, and the violent people have been raiding it. Na siku ile utafikiria ni rahisi kumaintain wokovu, hapo ndio umeanza backsliding. Wokovu sio kitu rahisi. Kukaa kwa imani sio kitu rahisi. Paul calls it fight of faith, kwa sababu kuna vitu vinataka kung'oa imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wacha niwaambie mambo tano hivi ile inang'oa imani. Na tunajisomesha na John. Tunajisomesha na John. Ni nini inaweza ng'oa imani yako? Praise the Lord. In Proverbs 4:23. Proverbs 4:23. Keep thy heart with all diligence, for out of it comes the issues of life. Linda, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kesha sana ukiomba. Linda, linda moyo wako, imba tena, linda, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. It is that verse. Take care of your heart. Amen. A man is made of three main things. Sema three main things. Hii kimwili unaona. Hii kimwili unaona ni kama ile gari iko pale nje. Amen. Praise God. This house, the body houses the real you who is a spirit. Sema ya ma spirit. Hiyo spirit ni ile ulipewa na Mungu. That makes you spiritual. Kuna kitu ingine, part of the human which is not tangible. Haiwezi kuguzwa, haiwezi kuonwa na hii macho, but is part of a human being, and that is called the soul. Bwana asifiwe sana. Soul. Soul ndio pale, it is the throne of a man or a woman. Hapo ndio tuko na will, hapo ndio tuko na mind, hapo ndio tuko na emotions. Amen. Will ni kuamua, the power, intellectual power to gather information and make decision. Amen. The mind ni ile inakusaidia to process. It's like your computer. It's like your store. Amen. And ya tatu is the emotion that can be allowed to manifest kulingana na mambo yale yanaendelea katika soul. I hope you understand. So, nataka tuingie kwa Yohana, kwa roho ya Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. So, kuna kitu inaitwa reasoning within data. Look at your neighbor, mwambie reasoning within data. Yaani ni vile science inaenda inaleta evidence ya mambo yale yamekuwa yakitendeka. For example, okay, tukae tu na John. John anajiuliza, huyu Yesu ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana. Mimi nilimtangulia. Kwa nini ananiachia I wrote here? That is reasoning. If he is really my friend, and if he is really as loving as, oh, sorry, kama ananipenda na yeye anapenda watu vile anasema, kwani Yesu hajasikia niko jela?
Angalau akuje kunitembelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Si hata wewe ukiwa mgonjwa, ukiwa na kitu unataka kutembelewa. So unaanza hiyo reasoning. Alafu unaweka hiyo kando. Kuna mtu anaweza kuwa na kiadhe yake. Sasa ako na kiadhe leo, akukuita. Ako na kiadhe siku ingine, akukuita. Ako na kiadhe siku ingine, unasikia watu walichinjiwa mbuzi, hakuitangi. Na wewe kwa roho yako ulifikiria ni rafiki yangu. Unaanza kusema basi, huyu hawezi kuwa rafiki yangu. Kweli ama rongo? Isn't that what we do? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo vile huyu John aliangalia Yesu, alianza kundoubt kama ni yeye because of reasonings within data. Amen. Na ndio saa ingine inaleta shida sana kwa wokovu wetu, kwa sababu tuseme umeshikwa na ugonjwa wa okay. Tuseme umeshikwa na kansa, tuseme hivyo. Na you are trusting God to be healed from that cancer. Lakini vile umekaa kwa mawazo yako, reasoning inakuja. My friend alikuwa naye alikufa. My friend alikuwa naye amekufa. My friend alikuwa naye anakufa. Shetani anakuuliza, kwani si hao watu walienda hospitali hata wakapasuliwa? Sasa kwa nini hata you waste your money? Why don't you prepare to die? Hello? Am I human? That's human reasoning, si ndio? So hata tukisema kuja hapa tukuombee upone, there is a fight in the heart you are fighting. Na kuambia haiwezekani. Ama kama unatafuta job, ama hata shule. Kuna vijana siku hizi wanakataa shule. Naenda ya nini? Na hata wale walimaliza hawajaajiriwa. So mi wacha kwanza nichape kazi mapema. Wacha niendeshe mkokoteni mapema. Hii shule yenu hainisaidii. Praise the Lord. May you overcome. May you overcome human reasoning with faith. Hakuna kitu ingine inachapa human reasoning with experience and with data isipokuwa imani. Imani ndio inakuanga mjinga. Kitu ingine gani inanyonya? Inanyonya imani. No, inanyonya imani mpaka unasikia hiyo wacha ikae. It is now being able to resolve the doubt you have. Doubt. Ile doubt inakuja katika mawazo yako, unauliza kweli itawezekana? Oh my God, how can this happen? Can my baby move from grade D to angalau grade C minus? Inawezekana baba? Bwana Yesu asifiwe sana. That is why Jesus was doing miracles. Kuna kitu ingine inaitwa managing anxiety. Kwa sababu wakati hizi vitu zinakuja, mind yako haiko katika kupumzika tena. So unakuwa katika kubabaika. Unakuwa na kubabaika mpaka shetani sasa anafanya your mind a playing ground where there are anxious thoughts, mawazo ya kukuletea kubabaika, shetani anakuletea ndoto za kubabaika. How do you beat anxiety in your life? Bwana Yesu asifiwe sana. By trusting God. Amen. Ya kwamba kile alisema atafaa. Yesu aliwaambia wacheni wasiwasi mingi. Angalieni ndege wa angani.